Kutokana na kwamba utawala wa Zakayo unazidi kumpiga vita mpaka kutaka kujua jinsi yeye hutibu wagonjwa hadi kupona, jinsi yeye uhubiri hadi wale ambao hawajaweza kuokoka. Pastor Ezekiel Odero, mwanzilishi wa kanisa la New Life International Church, ameweza kujitokeza na kuweza kufichua jinsi yeye hufanya kazi yake hadi kuweza kuhakikisha kwamba uponyaji pamoja na uokovu umeweza kupatikana. Kila ambacho nakuomba tafadhali andamana nami tuweze kuona jinsi ambavyo mhubiri wa Mungu ameweza kufanya nini, kunena. Hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Bila shaka hujaweza kukosea kukichagua kituo hichi. Kila ambacho nakuomba tafadhali zidi kupiga subscription, manake ni mingi ambayo mimi huku update yale ambayo yanatokea hapa nchini. Bila shaka usije ukawa na tashwishi. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Tafadhali nifanyie hima upige subscription. Baada ya utawala wa Zakayo kuzidi kumhangaisha pasta, lakini siku hizi ni kana kwamba wameanza kushindwa, wameweza kupoa makali yao, utawala wa Zakayo pamoja na DCI kuendelea kumhangaisha mtumishi wa Mungu. Pasta ameweza kulazimika kipindi ambapo healing and deliverance inaendelea, prophetic healing and deliverance inaendelea katika kanisa la New Life International. Pastor ameweza kulazimika kuweza kujitokeza na kuweza kuweka peupe jinsi yeye utibu wagonjwa ambao wanaelekea katika kanisa lake, pamoja na kuweza kuhakikisha kwamba anahubiri kupitia kwa YouTube, anahubiri kupitia Facebook na kila mitandao ya kijamii ili kuweza kuhakikisha kwamba uponyaji pamoja na uokovu unapatikana. Najua ni wengi ambao tumeweza kuokoka kupitia kwa mahubiri yake mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel, nikiwa mmoja wao mtazamaji. Pastor ameweza kusema kwamba unajua utawala wa Zakayo uliweza kukimbia na kuweza kuchukua yale maji ya prophetic, yani yale maji ya holy water, sio prophetic healing, holy water, ni pamoja na handkerchiefs zile za white kwenda kupima, lakini cha kushangaa unajua walipata hamna kitu huko, hamna kitu. Walikuwa wanadhani kwamba ni kemikali fulani anaongeza. Kuna video ambayo niliweza kuunda hapa, majibu yakatoka, lakini serikali imeficha. Wakadhani kwamba kuna kemikali fulani, nguvu za miujiza fulani anaongeza hapo, lakini hawakuweza kupata. Ndio nikaweza kushangaa kwani wanaweza pimaje holy water. So baada ya utawala wa Zakayo kuweza kushuku jinsi ambavyo mhubiri anafanya kazi, wakaweza kuchukua bidhaa zake kama vile handkerchiefs pamoja na holy water. Mtumishi ameweza kujitokeza na kuweza kunena jinsi yeye hufanya kazi yake mpaka kuweza kuhakikisha kwamba wagonjwa wanapata uponyaji. Mnamo siku ya Jumanne, kidogo tu na kuomba uweze kuniruhusu kidogo tu mtazamaji. Kipindi cha siku ya Jumamosi tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2023, Pastor ameweza kuweka peupe kupitia kituo cha NTV jinsi yeye hufanya kazi yake. Jinsi ambavyo unaona hapo mpenzi mtazamaji, Pastor ameweza kusema hivi: napenda sana kuona watu wakiokoka na kuweza kupona. Aha. It's painful that my children don't get to spend time with me, but that's the price I can pay to preach from morning to evening. I don't take breakfast or eat lunch. Umeona mtazamaji? Sasa ameweza kuweka peupe kuelekea kwa serikali jinsi ambavyo yeye hutibu wagonjwa pamoja na kuweza kufanya kuhakikisha kwamba wale ambao hawajaweza kuokoka wanaokoka. Anasema kwamba anapenda sana kuona watu wakiwa wanaokoka pamoja na kuweza kupona. Yaani anasema kwamba inasikitisha zaidi watoto wake hawapati muda wa kuweza kukaa naye. Ila akaweza kusema kwamba hiyo ndiyo gharama ambayo yeye akaweza kalipa Kupitia kwa kuweza kuhubiri kuanzia asubuhi mpaka jioni. Anasema kwamba hali tunasema maankuli ndio lunch, wala hali kiamsha kinywa, hanywi kiamsha kinywa. Unajua kuna wale ambao wanakunywa na kuna wale ambao wanakula. Unajua sisi wa Kenya tumezoea kwamba unakunywa chai, hiyo ndio kiamsha kinywa. Lakini ukienda mataifa mengine watu bwana wana lazima wamege ugali. Hiyo ndio breakfast. So inafuatilia na ile nchi ambayo unatupata kutoka. Yaani pastor ameweza kusema kwamba yeye ufast. Unajua kuanzia asubuhi mpaka jioni bwana bila kutia chochote kwa mdomo. Yaani umeamka asubuhi umepata kachai na kamkate kako ama kamandazi kako ama kakiporo. Unajua kuna wale ambao zamani tulikuwa tunakunywa chai kwa kiporo. Unaona mtazamaji, ama umeweza kupata chai kwa kiporo chako. Tena anafanya anaenda mpaka jioni, mchana hali chochote. Hiyo ndiyo ameweza kusema kwamba hiyo ndio gharama ambayo yeye akaweza kalipa na kuweza kuhakikisha kwamba watu wanaokoka. Sasa hivi nadhani kwamba utawala wa Zakayo, wale ambao walikuwa wanashuku kwamba huenda pasta anazo nguvu fulani za kiushirikina ambazo zinamfanya yeye kuweza kuponya, nadhani sasa hivi wanaaibika zaidi. Ameweza kusema kwamba yeye tangia asubuhi mpaka jioni lunch hakuli chochote. Umeona mtazamaji, yani ni kufunga, kufast na kuweza kuhakikisha kwamba anahubiri, watoto wake hawapati muda wa kuweza kuwa naye. Zidi kupiga subscription. Ni mengi ambayo nazidi kukuandalia mtazamaji. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kupiga subscription ili tuendelee kuelimishana, usije ukacheza mbali.